Taarifa Africa TV leo tumepata nafasi ya kutembelea Kisarawe katika wilaya ya Kisarawe Kibongwa, kitongoji cha Sanze, kata ya Kazimzumbwi. Tumepata nafasi ya kuongea na baadhi ya mmiliki wa maeneo anafahamika kama Asha Mohamed Shomvi. Alikuwa malalamiko mengi kuhusiana na swala zima la ardhi ambalo linaendelea sasa hivi mpaka kufikia hatua bado hajafata ama hajapata haki yake kuhusiana na swala zima la sehemu yake. Na haya ni baadhi tu ya maeneo ambayo yeye anamiliki na mengi amezungumza kuhusiana na eneo hili kuwa na utata, lakini mpaka leo tangu 2005 akianza kufuatilia swala lake la kupimiwa kiwanja, lakini mpaka leo bado hajafika mwafaka. Naamini kuna mengi atazungumza kuhusiana na sehemu hii ambayo yeye ni mhusika halali kabisa wa sehemu husika hii.
Asha Mohamed Shomvi. Mimi hapa natoa kero zangu na lalamiko la kudhulumiwa hapa maeneo yetu. Maeneo ya mashamba yangu hapa, heka zangu heka 2. Walikuja mabwana ardhi halmashauri kusema wao wanataka wapanue mji mipango miji. 2005 walipokuja hapa wakasurvey, lakini walistukiza tu. Sisi tunakuja tuweke mipango miji. Wakachukua mwenyekiti wao anaitwa Jumanne Mambo Sasa. Walipokuja kuweka mipango miji wakapima pima. Walipokuja wakaweka beacon, si hatuna habari. Mipango miji 2005 mpaka 2010 hatujaona sisi kupimiwa maeneo yetu, ambapo mwenye mipango miji ni haswa ndo mwenye kipaimara apate mji wake na eneo lake, apate kiwanja, nipate na watoto wangu nikae, na uzee kama huu sina pa kwenda. Na mwanangu mmoja hapo ndo huyu ni mkulima ananisaidia kulima, anaitwa Bwana Mbaraka. Sasa mpaka sasa hivi tunaona watu wa mjini wanakuja, wanapimiwa ardhi na viwanja, wanajenga. Sisi tunajiuliza tunakwenda kaa wapi? Na kama huu mradi walioupima wa mipango miji, mwenye mji lazima apate chake. Naomba tusikilize kilio chetu Rais. Sisi hatuna makazi Kisarawe, Kibongwa, kitongoji cha Sanze. Tumenyanyaswa, tunanyanyaswa. Ukisema ndo katetee hata kwenye haki. Nilienda Mzenga nikatetee mimi. Rais anisikilize. Mrisho Jakaya Kikwete, ilikuwa mwezi 2005, ilikuwa Jumapili tarehe 25. Mimi nikawekwa chini ya ulinzi ambapo kutaka kutetea haki zetu. Ukitaka kwenda tena ulime, kuna mama mmoja anaitwa Hadija Kondo amewekwa ndani. Mwingine mtoto Saidi Saidi amewekwa ndani, ambapo haki zetu wenyewe tunateswa, tunanyanyaswa, tunawekwa ndani. Na mimi mwenyewe niliwekwa chini ya ulinzi Mzenga, lakini alinisaidia Rais Jakaya Kikwete, rais wangu wa Jamhuri na Muungano, baada ya kutaka kuongea kero hili, kwa nini sisi maeneo yetu tumenyang'anywa, ili rais alijue. Sasa wanatumia wenzetu halmashauri ardhi kutunyang'anya maeneo yetu kwa ubavu. Sisi wanyonge hatuna la kusema. Hapa nilipo natamani kulia, hatima yangu sijui nitakaa wapi na familia zangu. Mpaka sasa hivi tuko sisi hatujijui na hatujui mradi huu waliopenda Kibongwa katika wananchi wote. Hawa waandishi wa habari wamekuja kutustukiza, hatuko wingi, lakini tuliokuwa baadhi tuliopatikana lazima tulitoe hewani. Utusikilize Rais, kilio chetu. Kibongwa kitongoji cha Sanze, hatuna makazi, tunanyanyaswa na halmashauri ardhi, kitengo cha ardhi Kisarawe. Wametunyang'anya maeneo yetu, wameuza na watu wa Dar es Salaam. Wa mjini wanakuja wanapimiwa. Tukaambiwa hapo hapo mtoe hela hata 20 mkalipe. Kuna bi mkubwa atajielezea, anaitwa Kijakazi, katoa pesa za viwanja viwili, kalipiwa, kapewa hizo listi, kiwanja hajapimiwa mpaka leo. Na ilibidi sie wenyewe tupate haki zetu. Na shangaa wamepima huku, sijui kuna mradi gani waliouona wa kutunyanyasa sisi. Hata nilimwambia waziri tarehe 30 mwezi wa 12, huku mbunge wetu Selemani Jafo mbunge wetu, nimemwambia tarehe 30 mwezi wa 12 katika uwanja kikao cha hadhara, kwa nini viwanja hatupati? Na wanakuja kupima, kaka mmoja fasta anapimia watu wa mjini. Hawa watu wa mjini kina nani? Na sie tunaondolewa wazaliwa hapa kina nani? Na kuna mradi gani ulofanyika na Kibongwa wakakuone maeneo yote wasiyatake wayatake hapa? Kuna nini walichokiona hapa? Hata Kipawa waliweka mradi wa ndege, lakini mwenye rais aliwalipa kihalali, Na akawatafutia maeneo wakaondoka. Lakini sisi tunafukuzwa, hatujui pa kwenda, wanakuja wa mjini tu. Sasa nataka niseme mimi katika lalamiko hili, kwa kweli tuna kilio kikubwa. Tunakwenda kaa wapi? Mpaka tunaambiwa muhame nyinyi hapa Kibongwa, Sanze. Tunahama na uzee huu. Mimvi kama hii nakwenda kukaa wapi na watoto wangu? Na wakati ardhi nimebuni na tukawekewa karatasi yao ni hii hapa, kusema mipango miji. Kisheria mwenye mji lazima pate eneo lake. Naomba kilio changu nicho kisikilizwe. Sina makazi, tunaonewa na kunyanyaswa kwenye halmashauri kitengo cha Kisarawe hapa, mabwana ardhi. Na wanakishoka wao wanaitwa bwana Fasta, anakuja kupima usiku na mchana kuwapamia watu huku, wageni wanatoka mjini. Mmoja hapo anaitwa mtoto anaitwa nani huyu, mtoto wa mzee Swarehe, anatoka Dar es Salaam, amepimiwa anadai viwanja viwili tangu mwaka juzi, naye anadai. Sasa tunajiuliza hao wa mjini wanapataje, sisi tunakosaje? Kwa hiyo kilio chetu naomba mtusikilize. Sisi Kibongwa hatuna makazi. Hatuna makazi, mheshimiwa tusikilize. Kisarawe kwa kweli hatutendewi haki. Kisarawe imekuwa uonevu ni mwingi. Kisarawe hatuna mtetezi. Kila unapokwenda unakandamizwa. Ukenda hapa kusenda nende hapa nikatetee unakandamizwa, husikilizwi. Tumebaki tu. Tunalia na unyonge wetu, hatuna makazi. Naomba tusikilize mheshimiwa wetu.
Hatua gani ambazo mlizifanya za kwanza kabisa?
Za kwanza tulizozifanya tumeingia mpaka kwa Bwana Hoseni Hading'oka, alikuwa mwenyekiti wa CCM, kumwambia mashamba yetu tunanyang'anywa, wanakuja watu wanachukua, wakaitwa, tukaenda kuulizwa, hawana la kusema. Hatua tulizozichukua nyingine, tulitaka sisi msaada kwa mbunge vile vile atusaidie, lakini tunaona msaada hamna. Tunaona wageni tu wanakuja kujenga, si wenyeji hatuna maeneo ya kujenga, tumekaa tupo tupo tu.
Je, labda mkuu wa wilaya mshaonana naye na swala alifahamu?
Tulionana naye mkuu wa wilaya anaitwa Happiness, akasema mwachie maeneo yao na muwape, lakini mpaka sasa hivi hatujapata maeneo yetu.
Ombi lako kwa mheshimiwa ni nini hasa?
Ombi letu tunataka maeneo, hatuna makazi. Yaani yamechukuliwa na halmashauri. Kadiri tunapokwenda hapo bomani tunapewa vitisho na watu baadhi wanawekwa ndani. Wa kwanza mwanakijiji mwenzetu anaitwa Adija Chuma Kondo, aliwekwa ndani kwa eneo lake. Wa pili Saidi alipowekwa ndani kwa maeneo hayo hayo. Tukisema tulime, tukisema tufanye hivi, tunaambiwa maeneo wanavodai kama sio ya kwetu, wanawapa watu wa mjini. Sasa tunashangaa wale watu wa mjini kina nani na sie kina nani? Tunaondolewa sie kina nani, wanaoletwa kina nani kwenye miji yetu, ambapo kwenye maeneo yetu tulioyabuni ya enzi ya bibi na bibini na mababu na babuni, mpaka na sisi, na mimi nimezaa na watoto ndo huyu na hajiwezi, kazi yake kilimo tu, tunategemea hapa tulime tule tutoe muhogo, ndizi, lakini wenzetu maeneo yetu wametudanganya mipango miji, mpaka leo hatujapimiwa hatima yake, hatujui tutaishi vipi. Tunaomba mtusaidie msaada wenu serikali.
Unataka kuambia nini?
Mipango miji.
Ndio.
Sasa mpaka leo hatujui.
Walikuja kufanya mipango miji, walikuja kufanyaje?
Wamekuja kuchukua maeneo yetu. Wengine sisi hatujalipwa.
Mlikuwa mnayauza au ilikuwaje?
Serikali imekuja chukua, hatuuzi.
Walikuja kuchukua kwa makubaliano yapi labda au ilikuwaje?
Hiyo mpango mji. Lakini ndio mpaka sasa hatuuoni wa mpango mji wenyewe.
Je, baada ya serikali kuchukua naniliu, je, waliwalipa au ilikuwaje?
Mimi hata sijui walicholipa. Maana sijalipwa.
Kawaida walisema wanataka wao watalipa bei gani au mlikubaliana kulipa bei gani?
Hatujui. Hatujakubaliana kama tutalipwa kiasi gani. Kwa sababu mimi kama hivi hapa na mnazi, sijui mnazi nitalipwa kiasi gani, mdizi nitalipwa kiasi gani.
Ndio.
Sijui chochote.
Wewe eneo lako lina ukubwa gani?
Karibuni heka 6.
Sasa tatizo hapo, issue ni kulipwa.
Tulipwe.
Kulipwa labda serikali wameshachukua je maeneo au bado hajachukua mnamiliki nyie?
Hatumiliki sisi, wanamiliki wao.
Yaani maana yake wameshachukua maeneo.
Washachukua.
Na je, swala hili mlifikisha labda kwa mkuu wa wilaya au kitu gani ambacho kilifanyika?
Imefikishwa kwa mkuu wa wilaya.
Baada ya kumuelezea mkuu wa wilaya, nini kilichofuata?
Kwa sababu siku hiyo mimi kwa kweli sikufika hapo kwenye huo mkutano.
Baada ya mkuu wa wilaya mshafanya labda kikao cha nani wote? Cha wote.
Tumefanya sana.
Je, baada ya kufanya nini kilichokuwa kimetokea?
Hakuna chochote kinachotokea. Tukifika pale maneno yao wanayosema ya ovyo ovyo tu.
Kwa hiyo maeneo yenu wamechukua serikali baada ya kuchukua kwa makubaliano ya kuwalipa, lakini mpaka sasa hivi bado maeneo wamechukua na pesa hamjapewa.
Bado sijapewa.
Kwa hiyo nyinyi sasa hivi mnachopigania hasa ni nini? Kurudishiwa maeneo yenu.
Turudishiwe maeneo yetu.
Kwa hiyo serikali kwa mpango wa kuwalipa hela hamtaki, mnataka maeneo yenu yarudishwe. Mpaka sasa hivi kesi hiyo tangu ya mwaka 2005 mpaka sasa hivi umefikia hatua hiyo. Kwa hiyo kuna nini ambacho unakifikiria kukifanya
Mimi sina cha kufikiria kukifanya, nafikiria nirudishiwe sehemu yangu tu.
kwa makubaliano ambayo waliosema wao? Sasa hivi hutaki hamtaki tena pesa, unataka wewe ni eneo lako.
Tunataka maeneo yetu.
Eneo lako ni kubwa gani ulisema?
Nakwambia kama eka 6.
Kama eka 6. Na mara kwanza katika nani ulikuwa unalima nini au ulikuwa unajishughulisha shughuli gani?
Nalima mihogo
Ndio.
hapa eneo langu, mihogo, minazi, nini, midizi.
Ndio.
Bana.
Kwa sasa hivi haulimi tena.
Silimi, nitalimaje?
Mimi Kijakazi Ali Selemani Panda, mkazi wa Kibongwa. Babu yangu kazaliwa hapo, baba yangu kazaliwa hapo, mimi nimezaliwa hapo. Kilichonishangaza, alikuja mama Alizi anaitwa Agnes na mjumbe wake. Kuja anasema, bibi, tuonyeshe eneo lako. Mimi nikashangaa, niwaonyeshe kivipi? Haya, eneo langu hilo. Haya jamani, mnachotaka kufanya kitu gani? Mipango miji. Sasa mipango miji mimi mwenyewe mtaniweka wapi? Bibi ukitaka utoe hela ununue kiwanja, walichofanya. Sasa mimi nikauliza kuuliza watu, nasema itakuwaje? Wakasema labda halmashauri ndio ilivyoamua hivyo. Basi wewe ukiwa na hizo hela toa wakupe hicho kiwanja. Nimetoa 100,000, 1,600,000 kwa viwanja viwili. Mpaka hivi sasa sijaona kiwanja wala hela yangu wamekula. Hicho ndo nilichoonewa. Tena manake nailaumu wilaya hasa. Kwa nini wilaya tufanye hivi? Mimi babu yangu kazaliwa pale, babangu, mamangu wote wote, na mimi mwenyewe nimezaliwa pale, niko umri huu. Mipango miji ndiyo pangeni, hatukatai. Lakini haya wewe kaa hapa. Haya tulichokuwa nacho hicho chukua, huku tupange mipango miji. Vyote hamna, hela yangu wamekula. Kiwanja sikupewa, na mpaka hivi sasa sijui umri huu nitakwenda wapi.
Waliochukua kiwanja nani?
Waliochukua kiwanja. Yaani mimi walinilazimisha ardhi ulipie kiwanja, nimelipia. Hivyo risiti anazo yule mwanangu, ningaonyesheni. Sijapewa kiwanja, hela iko kwa.
Kwa maana mipango miji hapo alichukua hela halmashauri.
Ndio sielewi halmashauri au ardhi, sielewi. Sasa hapa sasa oni langu mimi nataka eneo langu. Sina lingine.
Hiyo ilifanyika mwaka gani?
Eti mie mnaisoma hapo.
2005 mpaka sasa hivi 2020.
Basi hapo ninachotaka eneo langu. Na ile hela yangu aliyechukua ile wairudishe na riba.
Lalae Rajabu wa Msese. Nimezaliwa Kisarawe na nimeolewa Kisarawe na nimezaa Kisarawe, lakini kilichotokea cha ajabu, shamba ninalo kubwa, mimi na mume wangu tumelima na watoto wetu heka 10, minazi tumepanda 125, lakini ardhi ilipokuja kupima, mimi sijakataa kwa sababu si kitu cha ajabu. Hata kule juu sokoni nilikuwepo, nimepimiwa, lakini walichokifanya sielewi, tulichokipata sielewi wanachokifanya. Ukizungumza wale wanaekuja kule kupima wanasema kwamba nyinyi mmeshika makali, sisi tumeshika mipini, vuteni viwakate. He, hata changu nivute kiwakate. Nikaona mimi saa hizi sina la kufanya. Leo Mungu muweza wa kila jambo, wamekuja hawa ndugu zetu Kuja kutuuliza maswala yetu, lakini maswala yetu ndio hayo. Walichotufanyia wenzetu sisi hatukijui. Tunachotaka maeneo yetu, hakuna kitu chochote tunachotaka, maeneo yetu yarudi, tulime, tule na watoto wetu, sina jingine. Walonga baegondede baegondede ka mdede mdede haduhu, kila munu na chake, kila munu na mwanage.